Kama unaweza kumsifu Mungu na uko na uhai, amekubariki, amekupa nafasi ingine ya kuona mwaka ukiisha.
Amen.
Kuna wengi tulianza na wao na walienda.
Amen.
Sasa sisi tunakamilisha salama.
Amen.
So nahitaji tusifu Mungu siku wa leo. Hallelujah.
Amen.
Tunaenda kukamilisha mwaka huko kwa kishindo kikubwa sana.
Amen.
Na tukimaliza hapa tutakutana pale 108.
Amen.
Baada ya kutoka hapa next week tutakuwa pale 108.
Amen.
Na kisha baadaye twende kanisani tukavuke mwaka na tumuone Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nahitaji tumsifu Mungu, kwa hivyo nangojea hapa.
Amen.
Ngojea hapa nasikia urrrr. Na sijui kama hapa mna generator. Hallelujah.
Amen.
Basi napenda nichukue nafasi hiyo tumsifu Mungu. Kama unaweza ukasimama, si usimame. Kama umebarikiwa na miguu mbili. Kuna mtu aligongewa pale jana akavunjika yote mbili. Hallelujah.
Amen.
Basi wale tuko hapa tumsifu Mungu. Nangojea. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Unanyosha mikono yako unapigia Yesu makofi mazuri. Kama nikipata watu wawili turukaruke hapa nitafurahia sana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ai. Ni wa neema, Yesu ni wa neema Baba. Oh, ni wa neema, Yesu ni wa neema Baba. Oh, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema Bwana. Oh, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema Baba. Oh, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema Bwana. Oh, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema Bwana. Oh, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema nikienda. Oh, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema nikienda. Oh, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema Baba. Oh, ni wa neema, nimeona ni wa neema Baba. Oh, ni wa neema Bwana, wa neema. Oh, ni wa neema Bwana, wa neema. Oh, ni wa neema Bwana, ni wa neema. Oh, ni wa neema Bwana, nienda. Oh, ni wa neema Bwana, ni wa neema. Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe Bwana Yesu. Wewe Bwana, unanyongwa na nini? Wewe Bwana Yesu. Wewe, wewe, wewe. Wewe Baba yangu. Nikikupata nimepata vyote. Nikikupata nimevuka mwaka. Nikikupata ninaenda ng'ambo. Ni wewe, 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 ni wewe. Niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze nikienda. Oh, niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze kwa kila jambo. Niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze Bwana, niongoze nikienda. Bwana, Bwana. Wachawi walishindwa, safari ni ndefu. Niongoze Bwana, niongoze nikienda. Bwana, oh. Walisema mengi sana, sasa naondoka.
Niongoze Bwana, niongoze nikienda. Oh, Bwana. Nilisikia maneno yao eti sitavuka. Niongoze Bwana, niongoze wakaone. Bwana, Bwana. Walisema sitaweza eti kuvuka mwaka. Niongoze Bwana, niongoze wakaone. Oh, Bwana. Nilisikia masengenyo eti nimeisha. Niongoze Bwana, niongoze nikienda. Oh, Bwana. Walisema ufilisike tena mwaka huu. Niongoze Bwana, niongoze washangae. Walisema utaenda eti kuvuka mwaka. Niongoze Bwana, niongoze nikaone. Ah, Bwana, ulinitoa Mombasani, sasa ni Nairobi. Niongoze Bwana, niongoze nikaende. Watu wa Chamka Road, tuone wale wanaongoza mwaka huu. Haya, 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 haya. Haya. Twende, twende, twende. Unanyosha mikono yako unampatia Yesu sifa na juu. Jamani, hapo juu, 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 juu. Haya, haya. Wale wako pale online, tunaenda majuu. Hai. Tunaenda. Hai. Wewe, wewe. Unaweka mikono yako hapo juu namna hiyo. Unasema tunaenda, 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 tunaenda. Wewe. Walisema mambo mengi, mimi ninaomba niongoze Bwana, niongoze nikienda. Ah, Bwana. Ninahubiri hapa Chamka na kesho London. Niongoze Bwana, niongoze nikienda. Ah. Oh, Baba, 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 pokea sifa. Baba. Aiye, Baba, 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 pokea sifa. Baba. Walisema mambo mengi, Baba, pokea sifa. Baba. Umeniponya na mitego, Yesu, pokea sifa. Umetegua mitego yao, Yesu, pokea sifa. Baba. Mwaka huu nakamilisha kwa nguvu, pokea sifa. Baba. Natingisha kona zote, Yesu, pokea sifa. Baba. Watu wote wanakuona nikienda, pokea sifa. Baba. Nilisikia walisengenya, Yesu, pokea sifa. Baba. Niinue Bwana, niinue uwashangaze. Walisema mambo mengi, niinue washangae. Walisema sitaweza, nibariki washangae. Nibariki Bwana Yesu, nibariki uwashangaze. Watu wote wakaone ubarikiwe washangae. Waimbaji walipotea, nibariki washangae. Oh, nibariki, bariki, nibariki, bariki, niinue, niinue, nikienda huko Huko ng'ambo niinue uwashangaze. Na wamama uwabariki, uwabariki washangae. Biashara zao ziinue, ziinue washangae. Mahali hapa ninaomba wainue uwashangaze. Nikienda huko Kiuna niinue uwashangaze. Unainua mikono yako unasema uinuliwe mpaka washangae. Namna hiyo eh? Haya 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 haya. Wewe, wewe, twende namna hiyo. Haya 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 haya. Hii ni kali kali mwana. Hebu ona namna hiyo. Namna hiyo eh? Haya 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 haya. Wewe cheza. Kwani kosunga matanga ni we? Kwani unachezaga kwa matanga ama wapi? Wewe uchukui watu. La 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 la. Unacheza namna hiyo eh? Mambo ndio hayo. Unanyosha mikono yako unapigia vigelegele Yesu. Haya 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 haya. Hebu sikia hiyo mlio. Twende. Ai, ai. Wewe. Hero subai. Ibulo. Unainua mikono yako hapo man. Video unatuangusha. Haya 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 haya. Haya namna hiyo. Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha. Anabadilisha. Yesu peke yake
anabadilisha.
Walileta dini hazikuwabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha.
Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha.
Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha.
Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha.
Walileta kanisa hazikuwabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha.
Yesu peke yake anabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha.
Walileta kanisa hazikuwabadilisha. Yesu peke yake anabadilisha.
Yesu peke yake anabadilisha.
Haya yeye.
Yesu peke yake anabadilisha.
Unanyosha mikono yako kama unaamini ni Yesu peke yake. Kama unaamini ni Yesu peke yake, pale mahali ulipo unasema Yesu peke yake anabadilisha namna hiyo. Haya haya haya. Wewe unayeamini Yesu peke yake ndiye anabadilisha, si kwenda kwa mganga ama kwa kamute. Wewe umeenda kwa wachawi sana sana sana. Njoo nikwambie, dawa ni Yesu. Haya, nakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata, ninakwatie Ngai wakwa, ninonie tata. Amaitha mwime na mana, ninakwatie tata. Amaitha mwime na muno, ninakwatie tata. Ninakwatie wotaya na ninonie tata mbene. Tata e, tata e. Tata ula wa Pastor Nzuki. Tata e, tata e. Tata mama wa siasa. Wale unasema ni tata, inua mikono namna hii. Inua mikono namna hii. Namna hii, namna hii. Piga mikono yako pale. Wewe kiburi mingi na umevaa mtumba. Piga Yesu makofi mazuri. Mwana huyu amevaa matambara.
Shindwa kupigia Yesu mikono. Pigia Yesu makofi mazuri. Ya juu, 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 ya juu. Mwingine anaringa na amevaa macho nne. Twende chezea Yesu. Haya, haya, haya. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema, peke yake ni wa neema.
Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Ah.
Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Walienda kwa waganga wakuje kwake Yesu. Yesu ni wa neema, peke yake ni wa neema.
Yesu ni wa neema.
Ah.
Yesu ni wa neema.
Bwana
Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Yesu ni wa neema.
Yesu ni wa neema.
Waimbaji mulisema hapa Chamka walisema nikienda huko Mombasa watu wa Meru walisema, na sasa naenda Kilifi na Mombasa wananingoja, na wote walisema hivyo.
Yesu ni wa neema. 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 Yesu ni wa neema.
Nikurudia, ninarudia,
Yesu ni wa neema.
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 Yule mama alimponya hiyo miaka 12, akamalizia salama.
Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Yule mtu mdogo sana, miaka 38, Yesu kweli alimponya.
Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Wewe nawe wasema nini?
Yesu ni wa neema.
Biashara yapona leo, kazi yako yapona leo.
Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Bwana Yesu ni wa neema.
Yesu ni wa neema.
Watu wote waliona, hata wale walikuacha, wakikuacha achana nao.
Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Bwana Yesu ni wa neema, ataleta rafiki wapya, rafiki kweli wa amani.
Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Bwana Yesu ni wa neema.
Yesu ni wa neema.
Unanyosha mikono yako namna hii. Haya, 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 mwana huyo, shika hapo. Haya, haya, haya. Baba, ninaomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Siwezi peke yangu, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Yule mama analia, naomba utembee naye milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Nikienda kwa ng'ambo, naomba nitembee na wewe milele.
Baba, naomba nitembee na wewe milele.
Nitembee nawe, Ah, nitembee nawe.
Milele. Milele.
Oh. Inua, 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 inua kila kona hapo wewe. Inua, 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 inua. Haya, kula muziki wa Yesu sasa. Kula muziki ndio hiyo. Haya, haya, haya. Wewe kula muziki wa Yesu wewe. Maringo mingi na ukienda kupima unakuta uko na mtambuko. We hacha hiyo. Chezea Yesu. Inua, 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 inua. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Yesu vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Patia watu kama wawili watatu hivi, high five, waambie karibu hapa. Waambie saa hii ndio tunaingia. Ambia mtu mmoja saa hii ndio tunaingia. Ambia mtu mmoja tunaingia saa hii.
Tunaingia saa hii.
Na saa hii tunamaliza.
Na saa hii tunamaliza.
Kuwa mvumilivu.
Kuwa mvumilivu.
Tena uwe mtulivu.
Tena uwe mtulivu.
Tena Anasema hivi, huwa wanaongeza kusema hivi, mvumilivu hula mbivu. Hapa hakuna watu wa pwani. Unajua mimi nimekaa na Mombasani kule. Sasa wanaelewa maneno hayo. Mvumilivu hula mbivu. Hello. Nataka nikwambie hivi. Kule Mungu anakupeleka. Kuna watu watakuwa wanapanda juu ya miti hivi wakuangalie. Waangalie kama ni wewe. Yaani wanaangalia vizuri wahakikishe kama ni wewe. Wengine watakuwa wanakuona unapita wanaoneshana na ulimi. Ndio huyo. Yule jamaa ndio huyo. Yule mwanaume ndio huyo. Yule mama ndio huyo. Yaani ukiwa mtu mwingine, historia yako inaenda kubadilika. Halo. Kuna mtu amemaliza story yako. Nimekuja kutangaza mwanzo wa story mpya. Hujanisikia vizuri? Naomba kama unanisikia vizuri nyosha mkono hivi. Nyosha mkono hivi. Kuna mtu alitangaza mwisho wako. Nimekuja kufuta maneno ya zamani, nikuandikie maneno mapya. Hapa mahali waliandika mwisho wako, unaona pameandikwa mwanzo wako. Mwanzo wako. Halo. Kawaida ya wanadamu ni kumalizana wewe ukiwa hai. Let me tell you something. Wale walimalizana wewe ukiwa hai, waambie pole. Geukia jirani yako mwambie pole. Mwambie kama naendelea kuwa hai, ngojea utasikia historia yangu. Hello. Patia mtu mmoja high five, mwambie ngojea historia yangu. Kama hujasikia eulogy yangu. Hello. Ambia mtu mmoja kama hujasikia eulogy yangu, ngojea kusikia story zangu. Hello. Na ngojea kusikia ukuu wangu. Hapa kuna mtu ambaye ananisikiliza. Si mtu wa kawaida huyo mtu ako hapa. Ni mtu ambaye mbingu ina kusudi na maisha yake. Sijui ni nani naongelesha. Ni vile naongea nasikia nisisikia amen. Ningesikia amen ningehubiria mtu mmoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mambo mengine unayoyaona yakikuandama, yanakuandama kwa maana hauna Mungu. Ukianza safari na Mungu, utakamilisha na yeye. Maandiko inasema alichoanzisha, sikia nikwambie, alichoanzisha atakamilisha. Yoyote alichoanzisha, chochote alichoanzisha, nasikia nikwambie, kama ni yeye alianzisha, ngojea amalize. Ukisikia wanaongea, wachana na wao. Wao sio waanzilishi, hawajui mwanzo, wanajua historia yako, tena hawajui mwanzo wako, hawajui hata mwisho wako. Wachana na wanaongea, waendelea na Mungu, utakamilisha. Nasema utakamilisha. Kuna mtu unaenda kukamilisha, si ya kawaida hii. Nikwambie kitu. Kuna mtu unaenda kukamilisha, na hii si ya kawaida. Wale ambao walitangaza utaisha, ukienda nyumbani ushago kazi ishe na kioski ufunge, nakwambia hivi, ukirudi utakuta ameweka kavuli na Nairobi imemshinda, tena Gashia imemshinda. Nasikia nikwambie, kuna wachawi wanang'olewa season hii. Nimekuja hapa mara ya pili, mara hii nimekuja, nimesema second touch. Inasema maandiko hivi ya kwamba Yesu akamwekelea yule kipofu macho mikono, akamwekelea mara ya kwanza, akamuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Sikia nikuambie, kuna watu kawaida yao ni matusi yamejaa. Kuna watu maisha yao ni kiburi imejaa. Kuna watu maisha yao ni madharau imejaa. Maandiko inasema Yesu anamponya huyo kipofu, lakini mara ya kwanza anasema hivi, anaona watu kama miti. Sikia nikuambie, kuna mtu amefungua biashara, wanaona biashara kama miti, sio kupenda kwao. Wanahitaji unguzo, wanahitaji unguzo, wanahitaji upako, wanahitaji mkono, wanahitaji jamaa aliye na revelation, hawawekelee mkono wapate kuona. Wengine huwa wanapita hapo kanisani kwangu, wanauliza mlango iko wapi, na saa hiyo wamesimama kwa mlango. Ninaelewa si kupenda kwao, maana Sikupenda kwao, wanawasamehe. Wanahitaji kuwekelewa mkono mara ya kwanza, na tena ikiwezekana waongezwe mara ya Wengine wale unanisikiliza, wengine wale unanisikiliza, ukiwa mahali ulipo umeshaona mara ya kwanza. Kuna watu uko hapo, uko hapo umeshaona mara ya kwanza, umeshaona mara ya kwanza, lakini hujaiona mara ya pili. Nimekuja hapa nikwambie hivi, you need a second touch, you need a second touch. Unahitaji unguzo mara ya pili. Sina shida na wokovu wako, nasema sina shida na wokovu wako. Kile unahitaji, unahitaji upako mara ya pili. Anasema unahitaji upako mara ya pili, na mtu aliye na revelation akuwekelee mikono mara ya pili upate kuona pema. Maana wengine umeshazoea, ukiona kanisa unasema ni ya shetani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa maana wewe ni mara ya kwanza tangia uokoke hujawahi kutofautisha kuona mtu na mti, hujui tofauti ya mwanadamu na miti. Unauwekelewa mikono mara ya kwanza, unaona watu kama miti. Wengine unaona wanafilisikia Nairobi, si kupenda kwao. Nikwambie kitu. Hii nakwambia ikusaidie. Let me tell you something. Kuna watu hapa, shida si wokovu walio nao. Shida ni wao hawakuvumilia kwa nabii aliyowafungua macho mara ya kwanza, akawawekelea mikono, macho yakaona vema. Sijui kama kuna mtu anaweza akanipatia hiyo mstari mahali iko, akaniwekea hiyo mstari kwa platform. Tafadhali niwekee tu, niwekee tu, niwekee tu, mtu mwingine atanguza nguza hapo. Hello. Niwekee tu hiyo mstari kwa platform tuone. Maandiko inasema huyo mtu aliona mara ya kwanza na ni first time. Hajawekelewa mikono na Apostle Joshua, amewekelewa mikono na Yesu mwenyewe, na mara yake ya kwanza kuona, anaulizwa unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Kuna watu si makosa yao, ni wao walikosa roho ya uvumilivu. Akawekelewa mikono mara ya pili. Hata leo akifungua biashara huwa anafungua inaanguka, ni kwa maana haina anointing mara ya pili. Nimekuja hapa leo ninguse mahali mara ya pili, ninguse mtu mara ya pili. Hii ni siku yangu ya pili, mara yangu ya pili kurudi hapa. Hii kanisa, wale wasiojua, ilianza kwa hii nyumba hapa juu, hii mlango ya kwanza, na tulianza hapa. Kuna kiateka, sijui nikakaite ka kiateka, kalikuwa kama mama fulani, sijui kama siku hizi kako, kalikuja kunitimua, toka hapa. Ni nani alikuambia uweke kanisa hapa? Leo hii, leo hii akuje nimuonyeshe mahali cathedral iko. Hello, akuje nimuonyeshe mahali cathedral iko. Na for your information, umwambie hivi karibuni nitakuwa nitamuita siku ya kudedicate church land. Nimuite nimwambie njoo uone yale mambo Mungu ametenda. Nimevumiliana na huyu Mungu, namjua vizuri. Watu wote waliovumiliana na yeye huwa wamefanikiwa. Inasema nini hiyo maandiko?
Yes.
Inasema nini?
Yes.
Soma haraka.
Yes. Akatazama juu.
Si usome hiyo yako.
Marko 8 mstari wa 23.
Marko 4 8 mstari wa 23.
8 Akamshika mkono yule kipofu.
Akamshika yule mkono yule kipofu.
Akamchukua nje ya kijiji.
Maandiko inasema akamtoa nje ya kijiji.
Akamtemea mate.
Akamtemea mate Katika macho.
katika macho. Akamwekea mikono yake.
Maandiko inasema akamwekea mikono yake.
Akamuuliza, waona kitu?
Akamuuliza, Waona kitu?
Yes, mstari wa 24.
Siwaambie mtu mmoja kama anaona kitu. Niulizie mtu mmoja kama kuna kitu anaona.
Yes.
Unajua watu wengine hawajakubali Yesu awashike mikono, hawatoe ile kakijiji ya nguruwe, ile kakijiji ya kashie, ile kakijiji ya madharau, ile kakijiji ya kudharauliwa.
Yes.
Haujakubali Yesu akushike mkono, hakutoa hiyo kijiji ya kwenu. Sikia nikuambie, nikitoka Mombasa nilikuwa mwanaume kama wewe, lakini sikuwa najua kile ninaenda kufanya Nairobi, lakini nikavumilia. Bwana akanishika mkono, akaniambia twende Nairobi. Nilipofika Voi nikakwama hapo miaka 2, nikamwambia siendi Mombasa Nairobi, nikakata fare tena, nikarudi Mombasa. Niliporudi Mombasa nikasikia sauti ikaniambia, nilikutuma uende Nairobi, wewe umeenda ukafika Voi na ukakwama ukarudi Mombasa. Sasa nakutuma toka Mombasa uende mpaka Nairobi. Akanishika mkono akaniambia nitakuwezesha. Nimetoka Mombasa nikakuja nyumbani, nikaacha watu wangu nyumbani. Nairobi nimekuja na nguo mbili. Sikia nikwambie, unaweza ukawa umekuja na nguo mbili kama mimi. Yesu na akushike mkono, akutoe hiyo mji ya madharau, akutoe hiyo mji ya madharau, akupeleke mahali anaenda kukuheshimishia. Kuna mahali umeandaliwa uende uponywe na tena uwekwe heshima. Mwaka huu tunaingia, sikia nikwambie, huu mwaka tunaingia na kuombea ushikwe mkono, uvukishwe, ushikwe mkono, uvukishwe. Sijui ni nani ninaambia, kuna mtu naona hapa, waifungue watu wawili watatu wanavukishwa, na baada ya kuvukishwa macho yao yataponywa, wataona pesa walizokuja kutafuta Nairobi. Wale ulikuja kutafuta pesa, wengine kazi na huwa upati, ni kwa maana wewe ni kipofu. Kubali kutolewa nje ya kijiji ya kwenu upate kusaidiwa. Kubali kushikwa mkono usaidiwe. Kubali kutolewa nje ya kwenu usaidiwe. Wengine umegashie, umegandia gashie, wengine umegandia kale kanyumba uliingia kama bati miaka 200 inaishia hapo. Sikia nikwambie, kamejengwa na kidhangona, kamejengwa na uchawi, kamejengwa na nguvu za mizimu, na ndiyo maana ukiwa hapo ndani si rahisi kufanikiwa. Nitakuonyesha miracles ambazo nimefanya watu wakasema wenyewe, mimi ni landlord wao, nimemfunga asitoke, asije akaenda akafanikiwa. Wengine ukiingia kwa nyumba zao unavunja ndoa, ndoa inavunjika, ni kwa sababu kuna uchawi ndani. Kubali kushikwa mkono utolewe nje ya hiyo nyumba. Kubali kutoka, kubali kutoka. Sijui ninaambia nani, kubali kutoka,
Amen.
kubali kutoka.
Amen.
Kubali kufanya nini? Wengine pale mahali umekaa, umekaa mpaka pameanza kusikia panataka kukutapika, ni kwa sababu you don't belong there. Sikia nikwambie, unaenda mahali kwa destiny, lazima ukubaliane na mbingu. Ikisema toka, unatoka. Ikisema shika, inakushika mkono, unakubaliana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako
Bwana.
Heri nisipatane na mwanadamu yoyote anipende, aniite sweetie, maana najua sweetie ni ya muda mfupi tu, naweza nikaingia kwa majaribu, sweetie akaisha.
Amen.
Sikia nikwambie, huyu Yesu akikushika mkono utavuka salama, utavuka salama, utavuka salama, utavuka salama, utavuka salama, utavuka salama. Wale walisema ni mwisho wako, ni mwanzo wako.
Yes. Amen. Amen.
Ikiwa haijafika mwisho kwa wanadamu, ni ngumu Mungu kuanzisha.
Yes.
Amen.
Ni ngumu Mungu kufanya nini?
Kuanzisha.
Kuanzisha.
Amen.
Hata huu mwaka ulikuwa na nguvu sana na magumu sana, lakini amekuwa mwaminifu kwa waliowashika mkono.
Yes. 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 Amen.
Aliyowashika mkono.
Amen.
Mwanangu utafika.
Yes.
Mwanangu utafanya nini?
Utafika.
Utafika.
Amen.
Ameshika mpaka kipofu.
Yes.
Je, Joshua kidogo naona njia, hata kama si njia naona kimulimuli.
Amen.
Nitafika.
Amen.
Ambia mtu mmoja nitafika. Ha, ambia mtu mmoja nitafika.
Nitafika.
Na ukicheza na mimi nitavuka. Halo.
Amen.
Ambia mtu mmoja, na ukicheza na mimi utanikuta ng'ambo. Utanikuta ng'ambo ile ingine.
Amen.
For your information.
Yes.
Mwaka ujao.
Yes.
Kuna watu wawili wako hapa eneo.
Yes.
Wawili peke yao.
Yes.
Visa yao imeshaachiliwa, iko hapa.
Amen.
Hivi tunaongea visa ya huyo mtu iko hapa.
Amen.
Sikia nikwambie.
Yes.
Sijakuja hapa kawaida yangu.
Yes.
Yes.
Let me tell you.
Yes.
Kuna mtu uko hapa.
Yes.
Kazi yako utaamka nayo tarehe 2 Januari hiyo tunaingia.
Yes. Amen.
Amen.
Ha. Mimi si kawaida yangu usikie na tabiri.
Yes.
Na ukisikia nimesukumwa sana na roho niseme.
Yes.
Hiyo jambo haikosi kutendeka.
Amen.
Lazima itendeke.
Amen.
Mbingu ithibitishe neno lake.
Amen.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama
neno lako Bwana.
Akamshika kipofu.
Yes.
Maandiko inasema akamvusha.
Yes.
Akamtoa kijiji ya madharau.
Yes.
Kijiji ya watu ambao hawaaminiki kama Mungu anaweza kutenda.
Yes.
Sikia nikuambie, hii ni kijiji moja kati ya vijiji zile zote nimeshakanyanga hapa Kenya.
Yes. Yes.
Nimekanyanga vijiji nyingi sana.
Yes.
Ukiniuliza mimi ni mtembezi, nimetembea hii Kenya.
Amen.
Sikia nikuambie, kama kuna kijiji imefungwa na wachawi na warogi, nigashie.
Yes. Yes. Yes.
3/4 ya landlords, wale genuine, 3/4 yao wako kuzimu.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Wako na dawa.
Amen. Amen.
Na nikikwambia hivyo siongopi, maana mahali kuna shetani hakunanga maendeleo.
Yes. Amen.
Enda ukaangalie na usome katika map ya hapa Kenya.
Amen. Yes.
Hapa Gachie uniambie maendeleo yamekuja lini. Niliingia hapa 2019 mwezi wa pili.
Yes.
Nikaomba Mungu sana mtaa ubadilike.
Yes.
Saa hii nimeshukuru kule mbele kuna mall, kuna petrol station 3 ambazo ni za nguvu hapa.
Yes. Amen. Amen.
Maana mji ukiwa hauna nabii huwa unagandamizwa na shetani.
Yes. Yes.
Amen.
Let me tell you.
Yes.
Watu wote ambao unaonisikia, mji mmoja ambayo nitakupatia nafasi uende kwa Biblia ukapekure uangalie.
Yes. Yes. Yes.
Ilikuwa imefungwa na nabii na ikalaaniwa.
Yes. Yes.
Iliitwa Jericho.
Yes.
Maandiko inasema Jericho ilizaa mapooza.
Hey. Yes.
Huwa Gachie inazaa mapooza.
Yes.
Maana ilitapika nabii, ikatandika nabii wa kwanza akaondoka.
Yes. Yes.
Sikia nikwambie, yule ameingia ni kichwa ngumu, atoki.
Yes. Amen.
Atoki.
Amen.
Mpaka ipone.
Yes.
Mpaka Gachie ipone.
Amen.
Wahubiri wote wako Gachie.
Yes.
Sitasahau kuwataja, maana wamechangia pepo kutawala Gachie.
Yes. Amen.
Yes.
Wakikaa na watu huwa wanapasua madhabahu zao.
Yes.
Wanachangia mapooza kuendelea kuzaliwa.
Yes.
Na ndio unaona hakuna church successful hapa Gachie, hakuna kanisa ime success.
Yes.
Nenda ukacheck kwa map na uconfirm na ukuje nikupatie 1000.
Amen. Amen. Yes.
Pesa taslimu ya Kenya.
Yes.
Maana hawakai kwa madhabahu, wakajenga madhabahu ya kutetea wana hapa hii mji. Waliitwa kupeleka tumbo zao.
Amen.
Kijaribu kuona pastor ameendesha gari, anakimbizana naye afungue kioski yake aendeshe gari.
Yes.
Let me tell you, kama hujakamilisha kipindi cha kwenda miguu, hata ukatamani kupewa lift, utapewa, mwisho utashukishwa.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Utashukishwa stage hapo mbele.
Amen.
Na miguu yako utaenda nayo milele.
Amen. Amen.
Mpaka utembee na miguu, kipindi na season ya kutembea na miguu iishe.
Yes. Amen.
Mungu akupatie certificate.
Yes.
Umesoma primary umemaliza, na unaenda junior secondary.
Yes.
Lazima ukubali kupelekwa na Mungu.
Amen.
Namaliza kwa kusema hiyo mji ya Jericho, maandiko inasema chochote kilichozaliwa kilikuwa ni mapooza.
Yes. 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 Yes.
Akapita nabii.
Yes.
Maandiko inasema watu wa hiyo mji wakaambiana, hatuwezi tukaacha Elisha alipita, Elijah amepita hapa.
Yes.
Na wana wa manabii, sikia nikwambie, wana wa manabii.
Yes.
Wana wa wapi?
Manabii.
Sijui, I wish nikasikia sauti.
Wana wa manabii.
Wana wa manabii.
Yes.
Ambia mtu mmoja, wana wa manabii.
Wana wa manabii.
Wana wa manabii wakamuona Elisha anatembea na Eliya.
Wana wa manabii. Yes. Yes.
Yeah, let me tell you, ile roho huwa inavunja Gachie na inafanya Gachie iwe duni.
Yes. Yes.
Ni roho ya kuvunjika vunjika.
Amen.
Ndugu yangu anakaa pale, aliimba wimbo moja akasema, kuvunjika ya mwiko sio mwisho ya ugali.
Yes.
Yani alimaanisha kuvunjika ya mwiko si mwisho wa ugali.
Amen. Yes.
My friend, kuvunjika kwa madhabahu iliyo na Mungu si mwisho wa hiyo madhabahu.
Yes. Amen.
Wamevunja vunja sana, hawakutaka Mungu ajitukuze.
Yes. Yes.
This time round Mungu anaenda kujitukuza.
Amen.
Hata kwa maisha yako, ukijaribu kuonekana huko na customer, jirani anakuendea.
Yes. Yes.
Maana ile roho iko hapa Gachie si ya kufanikiwa, ni ya kuvunja vunjana.
Yes.
Kuvunja vunjana.
Yes.
Umefungua kioski ya kuuza sukuma wiki, jirani anafungua hapo next.
Yes.
For your information, kuna mama anakaa pale pale hivi, sitasema.
Yes. Yes.
Aliroga mshirika ambaye alikuwa pale hivi, sitasema.
Yes.
Alipomroga akakuja kanisani, nikalipua uchawi, mwenye uchawi akalipuka akajitangaza.
Yes. Yes.
Nikasema kuanzia leo changanyikiwa uwe wazimu.
Amen.
Mama alipokuwa anakatakata sukuma alionekana anakata sukuma namna hii, anakata sukuma akienda, na kutoka siku hiyo akakuwa chizi, amekimbizwa kimbizwa hapa kila kona.
Amen. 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 Yes.
Maana lazima kidhangona kisiokie mwene, ya lazima uchawi urudie mwenyewe.
Amen. Yes.
Let me tell you, lazima mtu wa Mungu apate mtu ambaye anayemwamini ndio muujiza utendeke.
Yes. Amen. Amen.
Leo natafuta mtu ambaye anaamini kazi yake iko hapa.
Yes.
Natafuta mtu ambaye anasema mwisho wangu uko hapa, mwanzo wangu na Mungu uko hapa.
Yes. Yes.
Mpeleke ng'ambo ile.
Amen.
Maandiko inasema alipowekelewa mikono first time, akaona, akasema naona watu kama miti.
Yes. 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 Yes.
Aliposema hivyo, Yesu akajua huyu mtu hajakamilika, hajakamilishwa.
Yes. Amen. Yes.
Hebu rudisha hii maandiko. Akasema akatazama juu, akasema naomba watu kama, naona watu kama miti.
Yes. Yes. Inakwenda.
Inakwenda. Yaani anaona watu kama miti inakwenda. Kuna mtu anaona biashara yako kama miti inaenda.
Yes.
Ndio maana hakujangi kununua. Kuanzia leo nitasimamisha.
Amen.
Nasema nitasimamisha.
Amen.
Customer atasimama hapo anunue.
Amen.
Sijui kama unaelewa kile nasema.
Amen.
Oi, nikwambie kitu.
Yes.
Kuna mtu umejaribu kujaribu kuoa, ndoa haiendi.
Yes. Yes.
Maana anaona kama miti inaenda.
Yes.
Haoni kama mke amesimama, anaona kama mti unaenda.
Yes.
Na ndio unajaribu kuoa iendi.
Yes.
Unaolewa iendi. Maana anaona kama mti unaenda.
Yes. Yes.
Mti unaenda. Ndio maana hizo vitu zinafanyika. Anasema naona watu kama miti.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho, juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Ndipo akaweka mikono tena juu yake, juu ya macho yake, naye akatazama sana. Ndio mzima, Akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Yes. Akaona vyote waziwazi, waziwazi.
Akaona vyote nini? Kuanzia leo chukua kuona vizuri.
Amen.
Kuanzia leo chukua kuona vizuri.
Amen.
Kuanzia leo napasua anga ya kuona kama miti.
Amen. Yes.
Naondoa anga na kizuizi cha kuona kama miti.
Yes. Yes. Yes.
Kuanzia leo ona wazi wazi.
Yes. Amen.
Wengine unaniangalia unaogopa kuolewa, manake umeona wanaume wote nikiruka njia, manake uliolewa na wa kwanza alikuwa kama miti.
Yes.
Kuna mtu nimesikia amesema kweli. Let me tell you, huyo mtu amesema kweli ni kweli. Hiyo kweli haiwezi ongezewa chumvi, ni kweli.
Yes.
Najua ndawa ya mboga ni chumvi.
Yes.
Let me tell you.
Yes.
Kuna mtu amejaribu kuolewa na kuoa.
Yes. Yes.
Anajaribu hivi inashindikana.
Yes.
Maana aliwekelewa mkono mara ya kwanza na hakusubiri mara ya pili.
Yes. Yes.
Huyo mtu mahali alipo asikie sauti hii.
Amen.
Ninatafuta mtu nimwekelee mikono mara mbili.
Amen.
Mara ya kwanza na mara ya pili.
Yes. Yes.
Na niende nyumbani.
Amen.
Huyo mtu aone vizuri.
Amen.
Ile kazi umetafuta umeikosa mwaka wa 2025.
Yes. Yes. Yes.
Sikia nikuambie, ni kwa maana unaona kazi kama miti.
Yes. Yes.
Ni kwa maana uliwekelewa mikono mara ya kwanza.
Yes.
Kwa hivyo unaonanga kazi ikienda.
Yes.
Kuna wengine hata ukimwajiri ni leo na kesho anavutwa.
Yes. Yes.
Leo nakusimamishia kisirani.
Amen.
Sijui nimalizie hapo. Sinimalizie hiyo mstari yenye nilikuwa nimesema Kings.
Anasema hapo hivi, mji ilipokuwa imefungwa na nabii.
Yes. Yes.
Unajua mji unaweza fungwa na nabii.
Yes.
Hakuna mahali ambapo hata nchi huwa inafungwa ikichokoza nabii na inaathirika na inakosa mvua kama vile tumekosa mvua.
Yes. Yes. Yes.
Viongozi wakikosea makuhani, let me tell you, viongozi wakikosea nabii, anasimamisha mvua 3.5 years.
Yes. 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 Amen.
Anasema it won't rain unless I will speak it again.
Yes. Yes.
That is, itanyesha tena nikisema.
Yes.
Kama sitasema itanyesha.
Amen.
Aliambia Ahab haitanyesha, it won't rain for 3.5 years.
Yes. Amen.
Wengine uko hapa hivi unaniangalia hivi unasema niliondolewa kisirani na pastor wetu. Sikia nikwambie, inalingananga na capacity of that man of God.
Yes. Amen.
Jericho imefungwa.
Yes.
Hakuna mtu wa kufungua Jericho.
Yes.
Wana wa manabii pamoja na mababa zao walikuwa hiyo mji.
Yes. Yes.
Ilibaki imefungwa ikiwa lockdown.
Yes. Yes.
Kama vile nchi ililokiwa down na President Uhuru Kenyatta. Yaani inabaki kuwa locked mpaka ile siku nabii mwingine wa anga za juu na level za juu atapita hapo abembelezwe na wenyeji afungue mji.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Jericho ilifungwa na Joshua mwana wa Nuni.
Yes.
Iko hapa nasema hivi, yule alifunga hii mtaa, hata kama anakoanga ndi iitika.
Yes. Yes. Yes.
Let me tell you, hata kama anakoanga na kinu inaitika.
Yes. Yes.
Let me tell you, nitamvilisisha with a season.
Yes. Amen.
Tukifika mwezi wa 3 mwaka ujao, atakuwa amehama hii Gachie.
Yes. Amen.
We mchanga leo sikia, mchawi asikanyange, mchawi asikanyange, kiuna roda, mchawi asikanyange, Chamka roda, mchawi kuanzia leo, mchanga ugeuke kinyume chako.
Yes. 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 Amen.
Patiana 3 months.
Yes.
Ukianza kuona anakusanya vyombo,
Yes.
nitafute.
Amen.
Kumbuka maneno yangu.
Amen.
Hatuwezi tukashindwa kuroga.
Yes.
Na waliotuzaa walikuwa ni wachawi wa kiroho.
Yes.
Let me tell you.
Yes.
Babu zetu walienda kuita mvua msituni.
Yes.
Wakiwa wamebeba ng'ombe. Wakitoka msituni ilikuja mvua.
Yes.
Let me tell you.
Yes.
Ibada ya ukweli ilipopotea, watu walikaa wakiwa wamefungwa.
Yes.
Nimekuja hapa nikwambie hivi, ibada ya ukweli imerudi.
Yes. Amen.
Ibada ya ukweli imerudi.
Amen.
Kuna kamusawi tulikamata kanisani juzi Friday.
Yes.
Kakasema mimi ni fulani ndio nahangaishianga Kenya.
Yes.
Nikasema nimelipua wewe hata kama wewe ni nani. Akaniambia mimi ndio pastor na kubalika Kenya.
Yes.
For your information sitataja jina.
Yes.
Juzi nimemuona kwa gazeti.
Yes.
Amepelekwa hospitali kisa na maana miguu imekataa kutembea.
Amen.
Nikiwa hivyo nilivyo najijua najielewa.
Amen.
Tantu ya neighbor, mwambie neighbor, huyu kijana anajielewa.
Neighbor.
Sikuchanganyikiwa. Nikisema iende itaenda.
Amen.
You can't fool people all days.
Yes.
You can't fool people all days. Huwezi fanya watu wajinga siku zote.
Amen.
Ukweli utakuja kujulikana wewe ni nabii mwongo.
Amen.
You can't fool people all days.
Yes. Amen.
Tulilipua yeye Friday last week.
Yes.
This Friday nimesikia amekuwa huko akiwa ametibiwa sijui magoti. Magoti. Sijataja jina ya mtu mimi.
Amen.
Don't fool me.
Amen.
I know the law.
Yes.
Sio niwekee hii maandiko. Unaniwacha nikaa hivi kwa nini?
Wafalme wa pili.
Soma.
Wafalme wa pili 2 mstari wa 19. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri,
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa Gachie ni pazuri sana. If you don't know, hii mji iko chini ya Runda.
kama Bwana wangu Yes.
Kama kuna mji unastahili kuwa tajiri sana ni hii mji.
Amen.
Angalia vile inakaa vioski.
Yes.
Miaka yote imekaa hata bila nyumba nzuri.
Yes.
Yaani inakaa kwa nyumba tuna mabati. Tukiwaka moto tunachomeka tote.
Yes.
For your information, nilikaa nyumba ya mabati mahali sitasema.
Amen.
Nilipotoka hapo mwenyewe akanitupia maji ya mto.
Yes. Yes.
Ile ilikuwa imetindia na hapo chini. Alienda wazimu mwaka moja.
Amen.
Alienda wazimu mwaka moja.
Amen.
Alienda wazimu mwaka ngapi?
Moja.
Moja.
Yes.
Nasema hapo mahali pa mji huu ni pazuri sana.
Angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai,
Angalia twakusihi. Kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai.
hayafai, na nchi huzaa mapoza.
Na nchi huzaa mapoza. Biashara zenu zinazaanga mapoza.
Yes.
Kuanzia leo sijui ukuje nikuitie ibada, nikupige touch ya biashara yako.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Yaani unauzanga kitunguu mbili tangia Januari mpaka Disemba, wewe uone wewe ni mgonjwa
Yes. Yes.
spiritually, na unasema Bwana asifiwe. Hiyo Bwana asifiwe nilihubiri kuhusu Bwana asifiwe ya kule Taita.
Yes.
Nikasema shetani anakuachanga unaokoka level yenye utawahi msumbua.
Yes.
Shetani anakuachanga unaokoka level yenye utafanya nini?
Utaimsumbua.
Utawahi msumbua. Na anakupatianga ufahamu wenye utawahi msumbua.
Amen.
Yes.
Na kisomo chenye utawahi msumbua.
Amen.
That level.
Yes.
Hello!
Amen.
Shetani anakuachanga uokoke level yenye utafanya nini?
Tamsumbua.
Lakini mimi Joshua kila siku natafuta maarifa.
Amen.
Let me tell you, ya kusumbua shetani.
Amen. Amen.
Na nimekuja hapa nikusumbulie yeye.
Amen.
Usonge hatua.
Amen.
Nimsukume hapa, alikusukuma sana, nimsukume aondoke njiani upite.
Amen.
Hello?
Amen.
Angalia mahali hapa pa mji huu ni pazuri sana.
Yes. Mahali hapa pa mji ni pazuri sana, lakini maji kama bwana wangu waonavyo, lakini maji yake hayafai,
Kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapoza.
na nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteni chombo kipya.
Akasema, nileteni chombo, lete bakuli mpya, lete bakuli mpya, lete bakuli ambayo haijawekwa kitu.
Yes. Yes. Mtie chumvi.
Hapo ndipo mahali unasikianga watu wote ambao ni wachawi na waganga.
Yes.
Chukua chumvi nikuombee saa hii. Huyo ni mchawi.
Amen.
Huwezi tumia chumvi ilitumika once kuponya inji.
Yes.
Unataka kuponyanga kila kitu na chumvi, si kila kitu uponywe na chumvi. Wewe ni mganga.
Amen.
Amen.
Don't fool God.
Amen.
Anatumianga mbinu moja kufanya muujiza moja, atumiange mbinu moja kufanya miujiza kila siku.
Amen.
Tuulize sisi tunaomba miujiza inatendeka.
Yes.
Angalia mahali hapa ni pazuri sana, lakini maji huzama, maji yake ni machungu.
Yes. Hayafai na nchi huzaa mapoza.
Na nchi huzaa mapoza.
Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Akasema
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
Akatoka akaenda mpaka chemichemi, akatupa ile chumvi mle ndani.
akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko
kufa wala kuzaa mapoza.
kufa wala kuzaa mapoza.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo, aliyeota kidole,
Yes. Yes.
Yes.
customer waende biasharani mwako.
Yes.
Yes.
Aliyeota kidole, wengine walikuja asubuhi mapema,
Yes.
Yes.
akafagia mchanga akapeleka kwake.
Yes. Yes.
Wengine nikwambie kitu, kuna mshumaa wamegongea hapo kwa biashara yako, inadunganga watu wasisimame hapo.
Yes. Yes.
Ni vitu nimefanya sana. Unaona kule Shamuka Road, wangapi unajua kule Shamuka, nikiona road hiyo barabara ya kwenda pale mahali kulikuwa kutengeneza ngwi, na mchawi alikuwa anakaanga hapo, alikuwa kazi yake ni kuroganga watu.
Yes. Yes. Yes.
Nilimng'oa hapo nikiwa pale kwa Njenga, nikamng'oa hapo na sasa kumejengwa gorofa.
Amen.
Amen.
Tutang'oa wachawi maeneo haya kujengwa gorofa.
Amen.
Tung'oe wachawi maeneo ya kufanya nini? Kujengwa gorofa.
Amen.
Wale unaamini na ungependa niombe na wewe, songa huku mbele. Mwanaume songa hapa na kofia yako.
Yes.
Songa tuombe twende nyumbani.
Amen.
Songa, njoo. Njoo tuombe. Njoo tuombe. Njoo tuombe.
Amen.
Sijui Mungu akinisaidia. Ninasikia niambie mtu mmoja kile ninaona katika anga yangu. Songa tuombe. Mzee songa tuombe. Songeni tuombe wale tuko hapa ndani.
Amen.
Songa tuombe. Songa tuombe. Wengine wananiangalia hivi na wewe ndio unaroganga watu hapa. Takutoa macho usiku wa leo. Siku nitatoka niamuke. Na ninajua kile nitaenda kutoboa. Nikitoboa nimetoboa macho yako. Huwezi danganyanga watu milele. You can't fool people all days.
Amen.
Hello?
Amen.
Mbia mtu mmoja huwezi danganyanga watu milele.
Huwezi danganyanga watu milele.
Ndio zoke ngando kila mmoja. Yaani nini kwa che? Ndio ambaye naona waona nini? Si unisomee ile maandiko inasema enda ukanunue dawa ya macho upate kuona vizuri, we mchawi.
Yes.
Nashindanga hapo ukidanganya. Naona. Usinionee, enda ukaonee mama yako kwanza. Mtoe ile ugonjwa ako nayo ya corona.
Amen.
Karibu hapa tuombe kwa jina la Yesu. Niweke hiyo Revelation chapter number what?
3
Chapter number 3 verse number 18.
18. Yes.
Anasema enda ukanunue dawa ya macho. Njoo nikupatie dawa ya macho leo uone vizuri.
Amen.
Huyo alipatiwa, Yesu alimtemea mate, lakini sasa hapa Revelation wanafanya kufanya nini? Wanaambiwa enda ukanunue dawa ya macho.
Amen.
Kuna mtu ile kitu unahitaji ni dawa ya macho tu.
Amen.
Amen.
Mwanaume, hiyo kazi umefanya ya goalkeeper sana.
Yes.
Yaani ndo akomienzana hata ile loli.
Yes.
Amelala nje kama tairi ya gari miaka yote ulipokuja hapa Nairobi.
Yes.
Unasingizia na nilikuja kufanya kazi, ni kazi, niko kazini. Ndio amukie kwa cha uendete kwa muhindi. Yaani umeamka asubuhi ukienda kwa muhindi kufanya kazi ya goalkeeper. Unalalanga kwa wasiwasi, kutakuja lini? Waizi wanaweza kuja wakanikuta. Kukikuja unaanza kusema thank you Jesus.
Amen.
Let me tell you.
Yes.
Yes.
Nimekuja hapa nikuondolee hiyo tu peke yake.
Amen.
Amen.
Hello?
Amen.
Amen.
Nikuondolee gani?
Hiyo.
Hiyo tu peke yake.
Hiyo kisirani.
Amen.
Amen.
Ana sio sana.
Amen.
Amen.
Angapi uko tayari kuondolewa hiyo kisirani?
Amen.
Amen.
Songa ukuje hapa tumalizane na hiyo.
Amen.
Karia ya kule kwenu nyumbani.
Yes.
The book of John, the book of Revelation chapter number 3 verse number 18.
Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 18.
Andiko inasema hivi.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa
Nakupa shauri. Ukabaa uwe jeno, njoo hapa maskini hii ununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri.
kwa moto, upate kuwa tajiri
Weka wiki ya mutumba na wewe mudhui.
na
Wachange kuvaa mutumba na unajiita mudhui tajiri. Na unavaanga mutumba, ulalangi kwako majini zinakukimbiza.
Yes.
Unajiitanga tajiri, unaamka ukienda kanisani.
Yes.
Utaona vile kesho utavaa suti nzuri na usiku ukitoka hapa unaenda kulala ukikimbizwa na umbwa ambaye ni wa jirani.
Amen.
Hakuikala nyumbani na saitani. Unakaa kwa nyumba ambayo iko na saitani na ujuangi. Nakupa shauri uje nikununulie. Soma hapo.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu
Nakupa shauri ununue kwangu kitu ya kwanza dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe kama yale ya Ezekiel na si yale mengine unavaa hapo,
iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuvaa, upate kuvaa,
Amen.
upate kuvaa.
aibu ya uchi wako isionekane,
Aibu ya uchi wako iondoke isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wangapi unataka kuona usionewe na mganga?
Amen.
Amen.
Wangapi unataka kujionea mwenyewe?
Amen.
Kimbia ukuje hapa nikupatie anointing
Yes.
Amen.
ya kujionea.
Yes.
Acha kushinda ukikimbia kwa waonaji.
Yes.
Na wengine wamevaa saizi wekite suruali wa ndani kulumene. Yaani saa hiyo amevaa suruali ya ndani ikiwa upside down ndio apate kukuonea. Wewe huoni wewe mtu ni mchawi, yani kikupindukia mpaka hiyo ni kumaanisha akili zako amezigeuza namna hiyo. Njoo nikupatie, nimekupatia shauri. Sasa njoo nikuombee upate kuona mambo yako, kile kinakula wewe ni nini.
Amen.
Kimbia ukuje hapa tuombe.
Yes.
Amen.
Okay, hiyo worship. Songa hapa tuombe. Tunapoenda kuimba wimbo huu mmoja. Nimekupatia shauri, mimi sikucheki.
Yes.
Amen.
Namaliza niende zangu mimi.
Yes.
Nigeuzie hii speaker, iangalie huko. Nani kama we? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama we babae? Nakupenda ni nani? Nani kama we? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama we?
Nakupenda.
Nani kama we? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama we babae? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
Wale umekaa hapa nyuma yangu, songa hapa mbele.
Nakupenda.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Songa huku mbele wewe. Njoo, njoo tukuombe. Mwenye nguvu kama wewe Bwana.
Hakuna
Mwingine
kama wewe Bwana, hakuna.
mwenye uwezo kama wako Bwana.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna.
Mwingine mwenye nguvu kama zako za kuvuka.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye neema kama yako Bwana.
Hakuna
Songa hapa mbele tuombe twende nyumbani. Songa hapa mbele tuombe twende.
Songa tu njoo bro. Mwingine kama wewe Bwana. Songa tu njoo, njoo tuombe. Bwana mwenye nguvu kama zako Bwana. Oh, unaponya walioona Bwana. Oh, wale unahitaji kuona songa huku mbele tuende mbali Bwana. Oh, unatenda yasiyowezekana Bwana. Oh, unanipenda kuliko watu wote Bwana. Oh, la baba zianda. Ninakupenda hakuna kama wewe Bwana. Yesu we Bwana. Oh. Songa hapa mbele wale unahitaji tuombe pamoja, songa huku mbele tuombe. Haiye. Ha. E Baba, Baba, Baba pokea sifa e Baba. Oh. Wametega tusipige crusade, umetupa neema Baba e Baba. Nimekuona Bwana wa mabwana, nasema pokea utukufu. Nikienda tena nikirudi, Yesu pokea utukufu. Tunaamini wamesikia wote, Yesu sasa tunaondoka. Nisikie kidogo tu. Hallelujah.
Amen.
Uko hapo.
Yes.
Huwa unaanzisha kitu kinakufa.
Yes.
Kama ukiolewa leo,
Yes.
kesho utakuwa kwa shida.
Yes.
Hiyo ni kumaanisha, sikatai kama umeokoka.
Yes.
Kitu cha kwanza nakubaliana na wewe.
Yes.
Umeokoka. Lakini ile kitu inakusumbua, ulikutana na first touch.
Yes.
You need the second touch.
Amen.
Kitu ya kwanza ni kupokea huu muujiza
Yes.
wa uponyaji wa roho yako.
Amen. Amen.
Kwanza ukubaliana na Yesu tena.
Yes.
Na kutoka hapo tutakuruhusu sasa tukuwekele mikono tena.
Yes. Yes. Amen.
Ndipo kile unachoanzisha kitafanikiwa.
Amen.
Songa hapa mbele wale ungependa niombe nawe.
Amen.
Nahitaji watu wawili tu peke yao.
Yes.
Maliza hii chapter niende nyumbani.
Yes.
Si uende pande hii wewe.
Yes.
Enda pande ile na kamera yako. Watu wawili peke yao kuja hapa. Kwa mimi akuhitaji kuwa na kunipea pesa. Nasema hapa pastor anasema hivyo aniitishe pesa yangu ile nimeuza tomato. Me for your information, hii mkutano nimeifund mwenyewe.
Amen.
Na sijaitisha mtu yote hela yake.
Amen.
Na nilipoitisha wakunipa, maana wanachukia Yesu.
Yes.
Sasa unahitaji muujiza wa kwanza, unaanzishanga vitu zinakufa. Hii maisha umekaa sio yako. Muda mrefu sana umekaa hii maisha. Si hiyo microphone yule anakuanga nayo, anakuanga anaikula ama. Me, I always work with the diligently people. Nahitaji kuwork na watu ambao they know what they are doing.
Amen.
Nahitaji kuongelesha watu wawili peke yao na niondoke niende zangu.
Amen.
Nitaenda kwangu kule Kiuna Road.
Amen.
Kalale huko, kesho nitakuwa na ibada huko na nikimaliza ibada nitakuja hapa.
Amen.
Hivyo wale ungependa kupona kuja kule kanisani, tutakuwa tunafanya deliverance huko.
Amen. Yes.
Kama kuna kanisa watu wamefanyiwa deliverance huku sana.
Yes.
Ukienda hii kila nyumba ukiuliza mshirika kama wawili watatu, ukikosa kuwa anajulikana hapo, jua watu hao hawakai Gachie.
Amen.
Mama, kuanzia leo Mungu anakutoa katika hiyo hali.
Yes.
Kiamini Mungu anakutoa katika hiyo hali.
Yes.
Kuna roho hiyo anatembeanga kwa tumbo yako kila siku. Masaa mengine huwa unaumwa na kichwa bila kukoma. Ukijaribu kunywa dawa uponi. Nyosha mikono yako, chukua hii muujiza yako. In the name of Jesus, chukua mkono. Nyosha mikono yako tu. Nyosha mikono yako tu. Patikane mtu hapo nyuma yake kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mwana huyu anafunguliwa siku ya leo. Ishara hii na miujiza hii itaandamana pamoja na wale wote wenye kuamini. Sijakuja hapa kujipendekeza au kujionyesha, bali nimekuja hapa kutafuta mwana anayeamini, na imani huja kwa kusikia na kusikia neno lako. Sasa nimeliangusha neno lako hapa, shuka ulithibitishe. Stupid. Kila roho zote za mizimu, kila roho zote zenye kutesa watu na zenye kuangusha watu na kuangusha mambo yao, nazing'oa kwa mwana huyu kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia siku ya leo, mwana huyu natangaza mwanzo wake mpya. Inawezekana ni yeye ulikuwa umenituma nije hapa tu kwa ajili yake. Bwana Mungu wa majeshi, jithibitishe na ujidhihirishe na ujitukuze, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Shuka sasa, thibitisha watu wa mji huu ya kuwa Bwana Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu mwenye kutenda miujiza, na jina lako likatukuzwa na likainuliwe. Hivi Bwana, namwekelea mwana huu mikono, nguvu zako zikashuke na kumkomboa na kumweka huru. In the name of Jesus. Nimeomba kibali, nimepata kibali, na kuanzia siku ya leo na kuponya. Achilia maisha yake. Achilia maisha yake. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Na kukamata we mchawi. Umehangaisha hii maisha sana. Umehangaisha hii nafsi sana. Out in the name of Jesus. Toka kwa maisha yake. Tetemeka ukienda kuzimu. Achilia maisha yake. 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 Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Achilia maisha yake we roho ya nyoka. Roho ya nyoka mchawi kutoka nyumbani. Chomeka ukienda kuzimu. Out in the name of Jesus. Achilia maisha yake kuanzia sasa, anza kutetemeka ukienda. Anza kuchomeka na moto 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 ukienda. Come out in the name of Jesus. Shika tumbo yake. Kuna kitu kinalipuka hapo kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya nyoka ninaing'oa leo. Hiyo roho ya nyoka mchawi ninamwangusha leo. Come out in the name of Jesus. Ndio hiyo inatoka. Ndio hiyo inatoka. Ndio hiyo inatoka. Watu wa kiuna, watu wa shamuka, kuna kitu kinaenda kutendeka na mji huu utajua kuna Mungu. Hiyo roho inachomeka kuanzia leo. Au wenye kutembea kwa ndoto usiku ninawakamata na kuwakemea. Come out in the name of Jesus. Nalipua utawala wako, naangusha ngome zako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive now your deliverance. Receive now your deliverance. Pokea uhuru wako. Pokea ukombozi wako. Pokea uhuru wako. Pokea ukombozi wako. In the name of Jesus. Nimekuponya, nimekufungulia new chapter, maisha mapya, mwanzo mpya. Kuanzia leo nimetangaza mwanzo kwa maisha yako, wala sio mwisho. Waliosema mwisho, kuanzia leo maneno yao yamefutwa na damu ya Yesu Kristo. Nimekuweka huru na nimekuponya in Jesus name. Mtu mwingine akuje, mtu mwingine ambaye anahitaji ukombozi. Father, in the mighty name of Jesus. Songa, songa tu mbele, songa tu mbele. Watu wengi sana wakuje, wale ungependa niombe na wewe, songa tu kuje, nimalize kwa mara moja niende nyumbani. Songea wale ungependa niombe nao. Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Baba, ni kwa jina la Yesu. Hapa nilipo wana wengi wamegandamizwa, wamepigwa, wameumizwa mioyo. Hivi leo naja hapa kuwaponya na kuwakomboa. Na seta nyara kila falme na kila tawala za mizimu. Kuanzia leo, wewe unayehangaisha wana, hauna nafasi, hauna nguvu. Kuanzia leo, shika moto ni hiyo, shika moto ni hiyo. Ufalme wenu unachomeka, ufalme wenu unachomeka, ufalme wenu unachomeka, ufalme wenu unachomeka, ufalme wenu unachomeka. Ufalme wenu unachomeka. Kuanzia sasa, ondoka kwa maisha, ondoka kwa maisha, ondoka kwa maisha. Chilia msichana, chilia huyu binti. Out in the name of Jesus. Chilia huyu binti kuanzia leo.
Achilia huyu binti kuanzia leo, achilia maisha yake, achilia kuendelea kwake, achilia mafanikio yako, achilia mafanikio yake, achilia nguvu zake, achilia kuendelea kwake. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Kuanzia leo navunja nira ya uchawi, navunja kila nira za uchawi, nira za uchawi wa kule nyumbani ninazivunja, ninaamusha maisha yake, ninamweka huru mwana huyu, namfungua na kumponya na kumweka huru in the name of Jesus. Kuanzia leo, we roho ya uchawi kule nyumbani, toka kwa anga, toka kwenye anga. Kibarua chako kimeisha, kibarua chako kimeisha, kibarua chako kimekwisha in the name of Jesus. Toka kwa maisha yake, come out in the name of Jesus. Navunja nira za uchawi unaokaa maeneo haya katika lango la mji huu. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Hiyo nira naivunja leo, hiyo nira ya uchawi naivunja leo. Kila uchawi unaokufuata kutoka kule nyumbani, kuanzia sasa uanze kuchomeka, kuanzia sasa uanze kuchomeka. Kila uchawi unakaa katika hii maeneo, unaopiga familia, unaopiga jamii, come out in the name of Jesus. Shika tumbo yake, come out in the name of Jesus. Kila roho zote za mizimu zinazohangaisha wana na kuwarejesha nyuma, come out in the name of Jesus. Kuanzia leo chomeka ukienda kuzimu, achilia maisha, achilia nafsi, achilia biashara, come out in the name of Jesus. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, tunakemea wewe, tunavunja nira yako, tunachoma utawala wako. Come out in the name of Jesus. Hiyo ndio moto hiyo, hiyo ni moto. Tunaweka moto kwa anga, tunaweka moto kwa anga, tunakamata wachawi wa mtaa huu, tunakamata wachawi wa mtaa huu, tunakamata waganga wa hii mtaa wanaofilisisha biashara, wanaoweka watu chini, wanaohangaisha wana. Come out in the name of Jesus. Kuanzia sasa naponya kazi ya mikono yako, naponya anga yako, naponya hata roho yako, na kuweka huru na huru kweli kweli. In the name of Jesus, I set you free. Total deliverance, total healing, total restoration in Jesus name. Yesu makofi mazuri. Kipindi kile nimekuwa nacho kimekuwa kifupi, kwa hivyo naomba nimalizie kwa hapo. Wale umekaa pale nyuma na ungependa kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako, ati microphone zenu ni za kukula ama
Hiyo maombi ya
maombi ya deliverance? Unahitaji nini kwa deliverance? Umetumikia shetani miaka ngapi?
Nahitaji nikombolewe juu hata mimi sijielewangi.
Kwa nini usijielewe?
Nimechanganyikiwa.
Huyu mama kuna mtu alinyoa nywele zake akapeleka kwa waganga na uchawi. Hivi leo anafunguliwa hapa, mkiona. Wale unaamini sasa hivi mwana huyu anakombolewa, maana amechoka kuhangaika, ametumikia shetani. And I need you to be very active. Sasa kuna mambo yanaenda kutendeka na Gachie nzima itajua kuna Mungu anakaa hapa. Nyosha mikono yako. Wewe unayekaa katika hii anga ukihangaisha huu mwana, toka kwa maisha yake. We ni asha wa mwanamume ama mwanamke? You don't understand yourself. Kila roho zinazokaa hapa, naleta moto kwa anga yako, navunja nira yako. We mganga, umehangaisha watu wengi, Freemason na Illuminati, mizimu yote ya kila eneo, toka kwa anga yake, toka kwa maisha yake. Kuanzia leo mwana huyu anakombolewa. Si utingishe speaker. Mwana huyu anakombolewa, mwana huyu anaponywa, mwana huyu anawekwa huru na huru kweli kweli. Naomba kabla sija kuombea maombi ya ukombozi, nikuombee maombi ya wokovu. Sema, Bwana Yesu, kula hiyo microphone yako. Naja mbele zako,
Naja mbele zako.
mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu na makosa yangu.
Kuanzia leo naokoka na kumwacha shetani na kazi zake zote.
Kuanzia leo naokoka na kumwacha shetani na kazi zake zote.
Kuanzia leo Yesu, nitakutumikia wewe, uwe mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia Yesu, nitakutumikia wewe uwe mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo sitakuacha, nitaandamana nawe milele.
Kuanzia leo sitakuacha, nitaandamana nawe milele.
Touch! Toka kwa maisha yake, toka kwa anga yake, toka kwa anga yake. Come out in the name of Jesus. Kuanzia sasa kila ufalme na kila utawala kuchanganyikiwa, come out in the name of Jesus. Toka kwa maisha yake, achilia maisha, Achilia anga. Come out in the name of Jesus. Na cancel kila mishale yote mlio munasa. Ametumika kwenda baharini, ametumika kunasa watu na kusababisha ajali, amesababisha watu wengi kufa pasipo kujua, akitumikia shetani. Come out in the name of Jesus. I cancel those spirits of darkness in the name of Jesus, and I set him free in Jesus' name. Freedom. Enda ukalale kama mtoto mdogo. Mbingu inene mema juu ya maisha yako. Nimemaliza kwa kusema hivi, ungependa kutoa sadaka kwa mkutano huu, basi tutakuruhusu. Namba yetu ya kutoa sadaka ni 0740. Unaweza ukaikuta kwa platform. Wale uko pale nyumbani umekuwa ukifuatilia kipindi YouTube ama Facebook, basi tunachukua nafasi hii, ni masaa ya kumtolea Mungu. Kwa hapo na kioski yako, ungependa kuwa wa baraka mahali hapa, leta sadaka yako mahali hapa nilipo. Hapa tu nimesimama, sitatoka hapa kabla sijapokea sadaka yako. Wale unalete, wale uleti, enda tu kule kama wewe ni kuhani na ubariki kazi yako. Basi leta sadaka yako. Tunatoa na sadaka zetu kwa 0740 380 716. Niko na very technician confused, so utanisameheko sababu anaweka pole pole. 0740 ndio hiyo, 0740 380 716. Basi wale ungependa kuwa baraka kwa hii mkutano, wangapi unasema turudi tena hapa kesho? Wangapi unasema turudi kesho hapa? Watu hapa hawajatukaribisha, hatutarudi. Ngapi umenikaribisha nirudi? Angalia yule mtu anayeangalia kile kioski pale na anauliza kama atanikaribisha na anikaribisha. Nabii alipokosa kukaribishwa alitwanga miguu. Alipotwanga miguu kukawa na laana. Leta sadaka yako hapa, wale unaleta, kubariki niende nyumbani. Bwana mbingu akubariki mama kwa kujitolea na kusimama na kazi ya Mungu. Mbingu inene mema juu ya maisha yako na kazi yako isikaikosa pesa. Lete pesa, lete sadaka. Sadaka ni pesa. We lete pesa, sadaka ni pesa. Bwana akubariki, Bwana akufungulie milango, Bwana akufungulie njia. We lete pesa, lete sadaka. Tumemaliza kwa kuhubiri, tunataka pesa. Na naziitishanga kama napiganga watu, sababu pesa ndio nimekuja ku Nairobi kutafuta. Bwana mbingu akubariki na afungue kazi yako na afungue milango ya kazi yako. Lete pesa hapa tuhubiri Yesu. Najua wengine unasema hapo sitoi, si lazima utoe, kula. Lakini ikifika masaa ya kupea Mungu, leta kwa Mungu. Wewe unayelalia ukuta ya mabati hapo na hata huna kanyumba huko Nairobi na hata nyumbani huna kanyumba, si ulete sadaka nikubariki upate nyumba kule nyumbani ushago. Lete sadaka. Lete sadaka. Ngapi ninapatia hii sadaka? Shika hii sadaka na wewe. Nakaa hapa umezubaa. Lete sadaka. Basi nafunga mkutano huu. Inua mkono wako tufunge hii mkutano. Baba, shetani alijaribu kutupinga tulipokuwa tukianza na hakufanikiwa wala hakufaulu. Hivi nimetamka maneno haya yenye nguvu na uwezo mahali hapa. Nimefungua mji huu na mbingu ikanyeshe mvua ya baraka. Napotoka hapa kuanzia leo, biashara zile zilikuwa zimefungwa zimefunguliwa. Pitia hii neno Bwana Mungu wa majeshi, guza mtu mara ya pili, guza biashara ya mtu mara ya pili, hata guza Bwana Mungu wa majeshi nafsi ya mtu mara ya pili. Wengine waliokoka wakarudi nyuma. Bwana Mungu wa majeshi wasaidie, warudishe kwa msingi. Na kwa ajili ya utukufu na ukuu wa jina lako, thibitika mahali hapa na udhibitike mji huu kwa ajili ya sifa na utukufu na ukuu wa jina lako. Tunapotoka hapa, Bwana Mungu wa majeshi, tulinde na utuhifadhi na utusaidie. Vile umetusaidia vyombo hazikuchomeka, Bwana Mungu wa majeshi, hata wakati shetani alijaribu kuleta interference. Bwana Mungu wa majeshi, tulinde na utuongoze na ututangulie. Kule tunaenda tukawa wa baraka, na hata hapa tuwe wa baraka. Na kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, mtu mmoja sema amen. Hiyo Yesu makofi mazuri tu. Yaani hata uwezi ukaweka praise kamoja, wewe ni wa wapi? Namalizanga kitu ndenge namna hiyo. Piga Yesu makofi mazuri tu, piga Yesu sifa moja nzuri. Nikifika mbinguni Nitaimba mimi, nitaimba, nitaimba mimi.
Chamka, Chamka Gachie, ni wakati wa mtumishi wa Bwana Apostle Joshua Kioko anawakaribisheni wote kwenye mkutano mkuu wa Injili hapa Chamka Road Gachie. Kumbuka mkutano huu unaanza tarehe 20 hadi tarehe 21 mwezi wa Disemba. Ni crusade ya uponyaji na nguvu za Bwana. Karibu upate kupona.
Hosana. Nitaimba mimi. Bwana nitaimba mimi. Nitaimba, nitaimba. Kwa heri ya kuonana Bwana Yesu. Tukutane hapo kesho, tumusifu huyu Yesu ametenda. Tukutane, tuonane tena kesho, tuendelee, tuende tukakule Krismasi na Bwana Yesu. Haya, Krismasi, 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 Krismasi imefika, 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 tushangilie. Krismasi imefika, imefika, tushangilie. Mwaka mpya tumefika, tumefika, tushangilie. Tumefika Krismasi, tumefika, tushangilie. Wangapi unapangilia pale hivi? Asante Yesu kwa kuwa wewe ni Mungu. Umetenda mema Bwana kwa kuwa wewe ni Mungu. Tukutane tena kesho kwa kuwa wewe ni Mungu. Hallelujah, hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi tukutane hapo kesho
Chamka, Chamka Gachie, ni wakati wa mtumishi wa Bwana Apostle Joshua Kioko anawakaribisheni wote kwenye mkutano mkuu wa Injili hapa Chamka Road Gachie. Kumbuka mkutano huu unaanza tarehe 20 hadi tarehe 21 mwezi wa Disemba. Ni crusade ya uponyaji.
Power Stage. Kanisa letu liko hapo JPC. Ukitoka kanisa la Baptist unasonga mbele kabla hujaingia barabara ya kuingia mji wa Ruaka. Tunapatikana hapo nyuma kidogo. Kuna ka supermarket kako hapo kanaitwa Irish. Yaani ka supermarket ni, si ile supermarket. Yaani kuna ile Maduong supermarket kubwa, mini supermarket ndogo. Niko hapo. Apostle Joshua niko hapo. Njoo tumwabudu Mungu. Kilume na kikingi kingi kingi muno tukakona buone. Yaani kilume kama hii, ngoma kama hii tutakuwa tunaangusha hapo kesho. Ibada ya kwanza inaanza saa 2, namaliza pale mida ya saa 4:30.
Yes.
Ibada ya pili unaweza ukahudhuria, inaanza hapo mida ya saa 5 mpaka mida ya saa 8. Hapo tunaangusha hapo maombi na tunafungua waliofungwa na tunamuona Mungu. God bless you. Shalom, shalom, shalom.